Anza somo letu la leo, hebu tusikie ombi. Naam, tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mtakatifu kwa upendo wa pekee. Imekupendeza sisi watoto tuje tujifunze neno lako. Tunaomba utufundishe na mwisho wa siku tutende sawasawa na mapenzi yako, tukaishi kufuata maagizo yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Tujifunze kisa kizuri, tuone ni kwa namna gani yule mjane alitoa kwa moyo wa ukunjufu. Mungu akubariki unapofuatana nami katika kisa cha leo. Siku moja Yesu alipokuwa hekaluni na wanafunzi wake, aliwaona watu wakipita kwenda kupeleka sadaka. Watu hao walipopita walifika na kutoa sadaka katika sehemu ya sanduku. Na Yesu alipokuwa akiendelea kutazama, aliwaona watu wengine waliokuwa ni matajiri. Watu hao matajiri walikuwa na chakula cha kutosha, lakini pia walikuwa na nguo nzuri za kuvutia, lakini walikuwa na vitu vingine vya thamani ambavyo walikuwa navyo. Na watu hao walipopata pesa walinunua nguo nzuri, walinunua chakula, na kile kiasi kidogo cha pesa kilichobaki walikipeleka hekaluni. Yesu alipokuwa akiendelea kutazama, aliwaona watu hao wawili, na ndipo akamwona tajiri mmoja aliyekuwa amevaa vizuri, alikuwa akitembea, watu wakimtazama, akitembea kuelekea katika sehemu ya kutoa sadaka. Alipofika akaanza kutoa sadaka huku akizihesabu 2, 3, 4, 5. Na baada ya kuwa ametoa pesa hizo nyingi, basi tajiri huyo akawa ameondoka. Alipokuwa akitoka, Yesu akamwona tajiri mwingine alikuwa akitembea, alikuwa akitembea, alikuwa akitembea, alikuwa akitembea huku akiwaangalia watu, watu wakimtazama, wakimstajabia. Naye alifika kwenye sanduku na kuanza kutoa pesa, akaanza kuhesabu zama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na baada ya kuwa ameshatoa pesa hizo nyingi, aliondoka kwa kujisifu akisema, angalieni mimi nina pesa, nina pesa mimi, nina pesa nyingi, nina pesa mimi, nina pesa nyingi za kutosha. Yesu alipokuwa akiendelea kutazama, alimuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke mjane. Naye Yesu alipomwona mwanamke huyo alijua kwamba mwanamke huyo alikuwa ni maskini. Yesu alipomtazama alimuona mwanamke huyo akitembea kwa aibu na kujificha ili mtu asimuone. Na alipoona hamna mtu ambaye anamuona, alikimbia haraka haraka akaenda akatoa pesa na kurudi. Yesu alipomtazama mwanamke huyo, Yesu akawaambia wanafunzi wake, nawaambieni, mwanamke huyo ametoa pesa nyingi kuliko hawa wengine, kwa sababu ametoa pesa zote alizonazo. Lakini hawa wametoa kiasi cha pesa kilichobakia. Nawaambieni, mwanamke huyu amebarikiwa kuliko hawa wengine.
Kama ambavyo tumeona katika kisa chetu cha leo cha yule mwanamke mjane ambaye aliyetoa sarafu mbili alizokuwa nazo. Hebu tazama hapa, tazama alivyotoa. Alichukua sarafu ya kwanza akaweka T, akachukua sarafu ya pili akaweka T, na baada ya kuwa ameweka, Yesu alipomuona yule mwanamke akawaambia wanafunzi wake, mwanamke huyu ametoa kuliko hawa wote. Na yule mwanamke aliposikia maneno ya Yesu alikuwa na furaha, alikuwa na furaha. Inawezekana baada ya kutoa zile senti mbili alizokuwa nazo alikuwa hana chakula cha kula usiku, lakini aliamua kumtolea Mungu kwa furaha na kwa upendo. Inawezekana alitoa kiasi cha pesa kidogo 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 sana, lakini Mungu alipoiona sadaka yake alifurahi. Na hivyo tunajifunza watoto katika kisa chetu cha leo kwamba pia na sisi tunapaswa kutoa kwa furaha na kwa moyo wa ukunjufu bila manunguniko. Hebu tukumbuke ujumbe wetu wa leo. Ujumbe wetu wa leo unasema tunamwabudu Mungu tunapotoa kwa moyo wa ukunjufu. Turudie tena mara ya mwisho, tunamwabudu Mungu tunapotoa kwa moyo wa ukunjufu.
Tofauti na pesa, kuna vitu vingine vingi ambavyo tunaweza kufanya kuonyesha kwamba tunampenda Mungu au tunavyoweza kutoa tofauti na pesa kumtolea Mungu. Kwa mfano,
Unaweza kuonyesha moyo wa ukarimu, unaweza kuonyesha moyo wa upole, unaweza kuwasaidia watu wengine. Lakini pia unapoutoa mwili wako kama dhabihu kwa kutokutenda dhambi, unautoa mwili wako sadaka. Na unapofanya hivyo Mungu anafurahi. Sasa leo na vipande viwili vya fedha. Fikiria vitu ambavyo unaweza ukafanya, vitu vizuri vyote ambavyo unaweza ukamfanyia mtu, na ukishafikiria viandike. Na baadaye chukua kipande kimoja cha fedha. Kila ukifanya kitu hicho, mpatie rafiki yako kipande kimoja cha pesa, na unapompatia kumbuka kumsimulia kisa cha yule mwanamke mjane na vipande viwili vya fedha alivyotoa. Na kwa kipande kingine cha fedha kilichobakia fanya hivyo hivyo, na Mungu atakubariki unapotoa. Kumbuka ujumbe wetu wa leo unasema tunamwabudu Mungu tunapomtolea kwa moyo wa shukrani au kwa moyo wa ukunjufu. Turudie tena mara ya mwisho, tunamwabudu Mungu tunapomtolea kwa moyo wa ukunjufu. I will fold my hands, I will bow my head, I will close my eyes, and very, very quietly, I will say my prayer. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mtakatifu, rafiki yetu. Umetufundisha somo zuri la pekee ambalo limetufundisha kutoa kwa moyo wa furaha, kutoa bila uchoyo, lakini kutoa kwa moyo wa ukunjufu kama alivyotoa yule mwanamke mjane. Tunaomba katika juma hili ukatusaidie sisi watoto tukaweze kutoa kwa moyo wa ukunjufu, tukaweze kutoa kwa furaha kama yule mwanamke mjane. Bariki wazazi wetu, tubariki sisi sote, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.